Wacha ipande ndio uangushe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, Mzore, bado tukimaliza, nataka tukae na nyinyi chini, kwa sababu nimepata shilingi 7,000 ambapo nataka pesa. Baada ya maneno kuisha, nataka tukae na nyinyi chini. Kama mtu yoyote kutoka hapa, lazima hivi vitu yote tulipe ndio tutoke hapa.
Sawa sawa. Tutapatana tu hata kwa phone.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anajaribu kujitahidi kwa sababu hataki watu wakishaondoka wasafiri wengine waende Narok, wengine waende Kitale, wengine kwingine kule. Mchungaji arudi nyumbani kwake pale anahudumu kule Kakamega. Hataki kuwe na maswali mengine nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ninamuunga mchungaji mkono kwa sababu yeye anajulikana hapa. Yeye kama mambo yataharibika watakuja kumshika yeye tai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imefika wakati mzuri sana. Tuna mwimbaji mwingine aliimba akasema, vitu vyote vitapita, nyumba nzuri zitapita, magari mazuri yatapita, mavazi mazuri yatapita, vitu vizuri vya kupendeza vitapita, lakini litasalia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno linatutia nguvu, linatuwezesha hata jamii ya Mwasha ambao wamepoteza, neno linawajenga, linawatia nguvu maradufu, wanaendelea na safari sawa sawa. Amen. Kwa hivyo mahali popote uko, nataka utulie na ufungue moyo wako uanze kuconcentrate kwa ajili ya neno la Mungu. Amen. Kwa hivyo nataka mjoli wa Mungu kwa ajili ya neno. Kaa tayari mahali uko. Kama una mtu ambaye anapenda maneno story mshene, tafadhali jipatie tuanzifani na kuruhusu toka penye yako usimame mbali, kwa sababu anataka apoteze baraka zako. Amen. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya neno. Karibu kabisa katika jina la Yesu. Karibu, Bwana akupatie.
Asante, tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Imagine kuna mtu amekaa kwa madhabahu na ana wivu. Praise God. Bwana atukuzwe. Naamini ya kwamba Mungu ni mwema tena ni mwaminifu. Aliyetenga siku hii si mwanadamu bali ni Mungu. Haleluya. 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 Jamii ya mzee Samuel, kwanza nasema pole. Sema pole kwa hiyo familia, pole kwa hali zote mlizopitia. Nataka niwaambie neno moja ya kwamba jipeni moyo, Mungu ako pamoja nanyi. Praise God. Bwana asifiwe. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie ni wakati wa neno. Asante. Majina yangu naitwa Reverend Sigi, nahudumu katika jimbo la Lunani nikiwa cluster chairman wa Soi. Nashukuru Mungu ni kwa sababu nimekuwa mhubiri katika maeneo haya miaka 7 zilizopita, na boma hili niliwahi ingia, na hata nakumbuka vizuri, kuna wakati pia kulikuwa na matanga maeneo haya, tulishirikiana na wao jinsi ambavyo tumeshirikiana leo. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Nataka nikuombe madhabahu, najua ulijiandaa kuja kufanya kazi hii, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu hakuwa amekupa hiyo kibali, nataka uniunge mkono na mimi kesho nitakuunga. Praise God. Bwana asifiwe. Ninajua ya kwamba zamani wanawake Walikuwa na wivu juu ya mke mwenza mwenzake. Abakali bali n'embalika kijira omukali wache. Na lero ndi, lero bandi batigala n'embalika na bilwazi. Omwilwazi nalawunde nasingi, atangali bukulu mwoyo gw'embodoka, atangalikanakana ndi yarabenze. Na ndio sababu unaona mtu wa Mungu akisema Bwana asifiwe, mwingine anainua yake ni kama ilivunjika. Leo hii sikujua nitasimama kwa huu uwanja, niwe mnenaji katika huu uwanja. Lakini baba ya kwamba ninamchukua mtumishi wangu kwa jina Samueli. Kanisa litaandaliwa, ibada itaandaliwa kwa ajili ya safari yake ya mwisho. Mjumbe wangu kutoka mbali atafika. Na leo hii nimejua maeneo haya. Haleluya. Na watu wanarudi kuchochea wengine, lakini hakuna siku nilirudi hapa kuchochea mwenzangu. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Huwa wakati mwingine najiuliza swali. Nimevaa na kasisi mwenzangu vazi kama hili langu. Sisi sote ni makasisi. Na ikifika wakati tunapiga unaruka kama malaika. Bwana atukuzwe. Wimbo ukitoka unaruka kama malaika. Tunapoachana, mimi naona tumeachana vizuri, lakini kumbe na moyo wa Kaini. Omwoyo gw'embalika gw'omulombi abodong'ani yanzira n'inyuma. Yale tulipanga hayafanyiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Lakini wimbo ukitoka, tunaruka hata tumeshikana na yeye, tunaruka kwa pamoja. Nataka nikuambie, siku inakuja, mkaguzi wa vitabu anakuja, mkaguzi wa matendo anakuja, na kila mtu Biblia inasema utalipwa kulingana na matendo yako. Asante kwa sehemu hii. Nashukuru Mungu kwa sababu hakuna wachawi. Sehemu hii hakuna wachawi. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana ainuliwe. Maana watoto wa watu hapa wakisoma, wana perform, wanaenda pasipo vishawishi. Maana nimetembea nikija hivi sijakutana na wazimu. Kwa sababu nimesema huku ni afadhali, ni afadhali. Lakini nataka nikuambie, ewe mchawi uliye mahali hapa, ole wako. Bwana asifiwe. Mchawi ambaye uko hapa, nakuhatarisha, nakwambia ole wako. Siku yako inakuja. Nataka kunena pamoja nawe. Si neno langu, ni neno la Baba. Nashukuru watu wameongea maneno, watu wameongea maneno.
Penda mzee vile nilivyokaa na mzee, na leo hii
Wakuchelewa aende apumzike, lakini nataka nikwambie, mimi sijasimama kwa ajili ya maneno. Watu wa maneno waliongea wakafanya nini? Wakamaliza. Mimi nimeongea kwa ajili ya neno. Nataka nimlete mjumbe wa Mungu atakayesoma mstari wa siku ya leo. Nataka usikize mahali ulipo. Sauti ya Bwana inaenda kunena pamoja nawe. Roho wa Mungu anaenda kushuka mahali hapa na kunena pamoja nawe. Kuna sehemu ambayo umekuwa ukipitia ambayo kwa njia moja ilikuwa inakufurahisha, lakini kwa njia nyingine ilikuwa inawachukiza kwa Bwana. Na leo hii Bwana ameandaa neno hili lipate kukubadilisha. Praise God. Bwana atukuzwe.
Kwa uwezo wa Bwana anasoma kitabu cha Yeremia 2 mstari.